Labda kwa watu ambao hawajanifahamu, mimi kwa majina naitwa Julius Otieno Ogot au Baba Eunice, huyu mtoto anayewaombea watu. Hapa ndiyo nyumbani. Na hapa ndipo alipotokewa ambapo tumejenga goroto. Kwa sasa hivi goroto tunatarajia kwamba Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila atakuja kuifungua rasmi tarehe 27 mwezi huu. Kumbe kuna wengi hawajawa na taarifa hii kwamba itafunguliwa lini, mwezi wa 10.
27 mwezi wa 10.
Kumbe watu wengi hawajawa na taarifa hii. Kwa hiyo nilitaka niweke wazi hilo kwa watu ambao labda hawajaelewa kwamba ni tarehe ngapi. Kumbe itakuwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwezi huu mwaka 2022. Basi atakuja kufungua goroto ili iweze kutumika, ianze kutumika rasmi. Basi ndio hivyo. Kitu ambacho labda ningependa kuambia watu ni kwamba tunazidi kumshukuru Mungu, kwani watu baada ya kutumia maji haya kwa imani wengi wanapona. Kwamba tumegundua Mungu hana ubaguzi. Mungu haangalii mpaka. Kumbe Mungu anachoangalia ni imani. Make watu wameshatoka sehemu nyingi sana. Kwa mfano majuzi, wiki iliyopita, kuna mama moja aliyetoka Zimbabwe. Alikuwa amepooza kabisa mguu. Ningekuonyesha vifaa vyake, ameviacha pale.
Tumepiga picha.
Lakini kabla yake kuna mama moja naye pia alitoka Machakos, Kenya. Alikuwa amepooza kabisa miguu yote, ninaye kwenye picha. Kwa bahati nzuri, baada ya kutoa vigelegele, baada ya kupona, kwa kweli alichangamka sana. Alitokea Machakos, Kenya. Alikuwa amepooza kabisa miguu yote miwili, lakini baada ya mtoto huyu kumwagia maji alijisikia vizuri kabisa, nguvu zikaja kwenye jointi zote, akapona. Akaacha magongo yake hapo. Tunapomwambia sasa, si uchukue mzigo wako, anayaogopa tena, anasema nisije nikarudia tena hali yangu.
BMG pamoja daima.